Muhuri wa almasi moyoni. Mei 28 mwaka 2011, ndani ya uwanja wa Wembley, England, ilipigwa mechi ya fainali klabu bingwa Ulaya kati ya Manchester United dhidi ya Barcelona. Mpaka mapumziko mechi ilikuwa sare ya 1-1 kwa mabao ya Pedro upande wa Barcelona na Wayne Rooney wa Man United. Kipindi cha pili Lionel Messi na David Villa walimaliza mchezo kwa kupachika bao moja kila moja kwa Barca, hivyo kuhitimisha mchezo kwa matokeo ya 3-1. Barca walibeba kombe. Wakati wa tuzo na kupokea kombe, kitambaa cha unahodha armband alivaa beki wa kushoto wa Barca Eric Abidal, hivyo ndiye alipokea na kunyanyua kombe. Kwa nini Abidal? Maana hakuwa nahodha wala nahodha msaidizi. Nahodha Carles Puyol alikuwepo, nahodha msaidizi Xavi Hernandez alikuwepo. Sasa kwa nini kombe yapokee Abidal? Kama ni kung'ara mchezoni, umoja wa vyama vya soka Ulaya UEFA pamoja na mashabiki walimchagua Messi kuwa nyota mchezo, man of the match. Vuta subira, nitakujibu ni kwa nini. Aprili 6 mwaka 2013, mechi ya ligi kuu ya Uhispania La Liga inapigwa kati ya Barcelona na RCD Mallorca. Mechi iliisha kwa Barca kuinywa Mallorca mabao 5-0. Dakika 70 ilisisimua uwanja mzima. Wachezaji wa Mallorca na Barca wote walisimama kupiga makofi kushangilia. Mashabiki wa timu zote walisimama kushangilia. Mabenchi yote ya ufundi yalisimama na kupiga makofi. Kimsingi uwanja mzima Camp Nou ulitoa heshima ya kusimama na kupiga makofi, yani standing ovation. Hakuna aliyekaa. Ni kwa nini? Jibu ni kwamba Abidal alikuwa anaingia uwanjani kuchukua nafasi ya Gerard Pique. Hata hivyo swali ni moja, kwa nini Abidal apewe standing ovation? Swali hilo pia nitalijibu. Jawabu la kwanza, mechi ya Barca dhidi ya Man United, aliyevaa kitambaa cha unahodha kwa Barca alikuwa Xavi. Kisha dakika ya 88 Puyol aliingia uwanjani kuchukua nafasi ya Dani Alves. Hivyo mwenye timu yake alikuwa uwanjani wakati wa kupokea kombe. Hata hivyo aliyevaa armband ni Abidal na ndiye aliyepokea kombe. Kwa nini? Abidal anasema Carles Puyol alikuwa nahodha wetu pale Wembley. Tulikuwa tukitembea tukifurahi na kulielekea kombe. Puyol alinigeukia na kuniambia utanyanyua kombe. Ilikuwa tukio la kuvutia sana. Ni kweli Abidal alinyanyua kombe kwa idhini ya Puyol, yani nahodha. Bado yapo maswali, kwa nini Abidal? Kwa nini Puyol hakumpa nafasi hiyo mwingine? Majibu: mechi hiyo ya Wembley ilikuwa ya kwanza kwa Abidal tangu atoke kufanyiwa upasuaji wa kuondoa uvimbe kwenye ini. Sekeseke la maradhi lilianza Machi 2011 Abidal alipofanyiwa vipimo na kugundulika ananyemelewa na kansa. Zaidi alibainika ana uvimbe kwenye ini. Alitakiwa kufanyiwa upasuaji haraka kuondoa uvimbe huo. Abidal anasema, ilikuwa taarifa kushtua sana. Nilikuwa mwenye nguvu na mwili wangu haukuwa na tofauti yeyote. Nilikwenda kupima kama utaratibu wangu wa kawaida, lakini nikaambiwa nina uvimbe kwenye ini. Baada ya majibu hayo, Abidal alifanyiwa upasuaji wa uondoaji uvimbe kwenye ini. Alikaa nje ya uwanja kwa siku 71 kabla ya kurejea dimbani katika mchezo dhidi ya Man United. Ni kwa kutambua changamoto alizopitia kiafya na kurejea kwake kikosini, ndio maana Puyol aliamua kumpa Abidal nafasi ya kunyanyua kombe la UEFA baada ya kulitwaa kwenye dimba la Wembley. Jawabu la pili, Aprili 6 mwaka 2013, Barcelona ilipocheza na Mallorca La Liga, Abidal alikuwa amerejea uwanjani kwa mara ya kwanza baada ya kuwa nje ya uwanja kwa zaidi ya miezi 11. Nusu ya msimu 2011-2012 hakuonekana baada ya kubainika ini lake limeshambuliwa na kansa kwa kiasi kikubwa. Ipo hivi. Baada ya Abidal kufanyiwa upasuaji wa kwanza kuondoa uvimbe kwenye ini, ilidhaniwa tatizo limekwisha. Hata hivyo, miezi 9 baadaye ilibainika kuwa ini la Abidal linatakiwa kubadilishwa ili kuokoa maisha yake. Alifanyiwa upasuaji kubadilisha ini na kukaa nje ya uwanja kwa zaidi ya miezi 11. Mechi ya mwisho uwanjani ilikuwa ya ushindi wa mabao 2-1 ugenini ambako Barca iliupata dhidi ya Atletico Madrid Februari 26, 2012. Akarejea uwanjani Aprili 6, 2013 dhidi ya Mallorca. Ni kwa kutambua kipindi kigumu ambacho Abidal alikuwa amekipitia kuokoa maisha yake, ndio maana watu wote kwenye uwanja wa Camp Nou walisimama kumpa standing ovation katika mchezo dhidi ya Mallorca.
Unamuona Abidal akiwa ameinamisha kichwa, mikono yake akiwa ameifunga katikati ya kifua na tumbo, mkono wa kulia juu, hiyo ikiwa ni ishara ya kufunga sala kwa Waislamu, akionekana kuzungumza na Mungu muda wote, uwanja ukiwa umesimama kumpa standing ovation. Kila mmoja alikuwa na furaha uwanjani kumuona mpiganaji Abidal akirejea uwanjani baada ya mapambano makali na kansa. Abidal mwenyewe alikuwa na hisia kali sana. Nilimwomba Mungu maisha yangu ya soka yasiishie kitandani, na kweli baada ya mapambano makali nikawa nimerejea uwanjani. Lilikuwa tukio lenye kugusa sana hisia zangu, anasema Abidal. Kurejea kwake uwanjani kulihitimisha maisha yake ya misimu 6 Barca kwa ubingwa wa La Liga, kisha msimu uliofuata alihamia Monaco ya Ufaransa kabla ya kustaafu mwaka 2014 akiwa na Olympiacos ya Ugiriki. Muhuri wa dhahabu. Nyakati ngumu za Abidal kupambana na kansa kwa kufanyiwa operesheni mara mbili ndani ya miaka miwili, wapo watu ambao wamepiga muhuri wa dhahabu kwenye moyo wa Abidal. Kitendo cha Puyol kumpa Abidal kipaumbele wakati wa fainali za UEFA 2011, kumvalisha kitambaa cha unahodha armband na kumteua anyanyue kombe kwa niaba ya timu nzima kilichora muhuri wa dhahabu ndani ya moyo wa Abidal, hivyo hatomsahau. Aliyekuwa kocha wa Barca ambaye sasa ni meneja wa Manchester City, Pep Guardiola, alimpa moyo sana Abidal. Alikuwa akimtumia ujumbe wa simu mara kwa mara kumjulisha jinsi anavyohitajika kikosini. Kila mara Pep aliniambia ningecheza fainali Wembley, na kweli nilicheza, anasema Abidal, kuonesha kuwa Guardiola amegonga muhuri wa dhahabu kwenye moyo wake na kwa hakika hatomsahau. Wachezaji wote wa Barcelona kwa jinsi walivyokuwa naye bega kwa bega alipofanyia upasuaji mara zote mbili, kwa jumla yao wamechora muhuri wa dhahabu moyoni mwa Abidal, hatowasahau. Alipofanyiwa upasuaji kwa mara ya pili, wachezaji wote wa La Liga walionyesha ushirikiano. Wachezaji wa Real Madrid walivaa jezi maalum kipindi cha mazoezi wakimwombea Abidal apone haraka. Huo ni muhuri wa dhahabu ambao jamii ya wanasoka Hispania waliugonga moyoni mwa Abidal. Aliyekuwa kocha wa Barcelona msimu wa mwaka 2012-13, Tito Vilanova, ambaye alikuwa kocha msaidizi wa Barca tangu mwaka 2007, alikuwa akimfuatilia kwa ukaribu Abidal jinsi anavyotimiza masharti ya tiba, maana Tito naye alikuwa akisumbuliwa na saratani ya tezi kinywani, parotid gland cancer. Abidal baada ya kumaliza tiba kubadilisha ini, ilimchukua muda kupona, maana haikuwa rahisi ini jipya kuzoeana na mwili. Hata hivyo, alipokaa sawa, Tito alimpokea na kumpa nafasi Abidal. Tito alifariki dunia Aprili 25, 2014, lakini ameacha muhuri wa dhahabu kwenye moyo wa Abidal. Muhuri wa almasi. Mwaka 2012 Abidal alipogundulika anahitajika kubadilisha ini baada ya lake kuwa limeshashambuliwa kwa kiasi kikubwa na saratani, mchezaji mwenzake wa Barca wakati huo Dani Alves alijitolea kumpa ini. Sikumkubalia Dani anipe ini. Hiyo ilikuwa kujitolea kiasi kikubwa sana kwa ajili yangu. Nilimfikiria Dani na familia. Alikuwa bado na maisha marefu ya soka. Nilihofia angeweza kukatisha ndoto zake. Kumpa mtu ini ni kujitoa muhanga ili kuokoa maisha ya mwenzako, anasema Abidal. Hapa nifafanue kidogo. Ini likipata matatizo na kuhitajika liondolewe, unahitaji mtu ambaye atalandana na wewe ili akatwe ini nusu. Lile nusu unawekewa, kisha naye anabaki na nusu. Wataalamu wanasema kuwa baada ya muda kipande cha ini hukua na kuwa ini zima tena. Dani ambaye sasa anacheza PSG ya Ufaransa alitaka akatwe ini nusu ampe Abidal ili kuokoa maisha ya mchezaji mwenzake. Pamoja na kwamba msaada wa Dani ulikataliwa, lakini amefanikiwa kuchora muhuri wa almasi kwenye moyo wa Abidal. Siku zote Abidal hamsahau Dani jinsi alivyokuwa tayari kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya kumsaidia apone. Aprili 6 mwaka 2013, baada ya kumalizika mechi baina ya Barca na Mallorca, Abidal alivua jezi na kubaki na fulana ya ndani yenye maneno ya Kifaransa ambayo kwa tafsiri yake ni asante binamu yangu kwa kuokoa maisha yangu. Naam, ni hisia zinazochoma ndani sana. Abidal alikuwa akimshukuru binamu yake anaitwa Gerard, ambaye ndiye alikubali kukatwa ini nusu na kumpa Abidal, hivyo kumfanya awe mzima leo. Abidal atatembea kila sehemu na kufanya jambo lolote, lakini hawezi kusahau kwamba uzima wake wa leo umetokana na Gerard kuhatarisha maisha yake. Hakika Gerard amegonga muhuri wa almasi kwenye moyo wa Abidal. Gonga muhuri, usiweke kovu. Fanya jambo jema kwa mtu ili kumpa nafasi naye akaushuhudie wema kwa kuwatendea wengine.
Ipo sentensi ya Kiingereza isemayo, "A simple act of kindness creates an endless ripple." Kiswahili, tendo jepesi la kiungwana hutengeneza wimbi la ukarimu lisilokoma. Abidal baada ya kupona sasa hivi ameanzisha mfuko wake wa kusaidia watoto wenye kansa unaoitwa Eric Abidal Foundation. Kuokolewa kwake kumempa sababu ya kuokoa watoto wengi zaidi wenye kansa kupitia mfuko wake wa Eric Abidal Foundation. Ni kama nyota wa Nigeria Nwankwo Kanu alipopona maradhi ya tundu kwenye moyo miaka 1990, alianzisha taasisi ya Kanu Heart Foundation na kuokoa watoto wengi wenye matatizo ya moyo. Narudia, fanya jambo jema kwa mtu ili kumpa nafasi naye akaushuhudie wema kwa kuwatendea wengine. Hakikisha vitendo vyako kwa wengine ni vyenye kugonga mihuri. Gonga muhuri wa almasi, dhahabu, fedha. Ukishindwa kabisa, chora muhuri wa shaba kwenye moyo wa nduguyo, jirani yako, mfanyakazi mwenzako na kadhalika. Ukimtendea jambo jema, huo ni muhuri ndani ya moyo wake, atatembea nao hata asipokushukuru, lakini ndani ya nafsi yake hatakusahau. Usimtendee uovu, hilo ni kovu unampa moyoni mwake. Anaweza asikwambie, lakini hatakusahau. Vile vile anaweza kwenda kushuhudia ubaya kwa kuwatendea ubaya wengine. Abidal kwa sasa anafurahia maisha na mkewe Hayet pamoja na mabinti zao watatu, Meliana, Kanelia na Leina. Akiwa na umri wa miaka 38 sasa, Abidal anasema, Mungu amenijalia mke bora sana, amenivusha kipindi kigumu sana. Aliwaweka sawa watoto wetu kisaikolojia, nikawa nafurahi na familia yangu nikiwa kitandani. Jambo jingine anasema, hata uwe na pesa kiasi gani, kansa haiangalii. Na katika maisha kila siku pambana na usiache kupambana. Ona shughuli za utafutaji riziki zinavyoweza kuwafanya watu wa mataifa tofauti kuwa familia moja. Abidal ni Mfaransa na Dani Alves ni Mbrazili, lakini Dani aliguswa na Abidal na kutaka kumpa ini. Dunia ni familia moja kama tukiamua kutanguliza utu kabla ya vitu. Makala haya yameandikwa na Lukman Maloto na kusomwa nami Shaban Mwinyikayoka Mwanaupwa. Shukran na wakati mwema.